Kusalia nasi na kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Tamrini, ni mjadala ambao hukujia kuanzia hivi sasa hadi hapo saa 7 kamili, tukiangazia masuala mbalimbali tu ya kijamii ikiwemo siasa, biashara, michezo na mambo mengi tu ambayo yanaathiri wewe ama yanakuathiri wewe Mkenya hapo nje. Kumbuka zimesalia siku 4 tu mtazamaji, tuweze kuelekea katika uchaguzi mkuu, na wenyeji wa maeneo mbalimbali humu nchini ukiwemo wale ambao wanakuza kahawa, wale ambao wanakuza majani chai, wale ambao wanakuza korosho na usisahau wale pia wa sukari, ikiwa ni sana sana ni eneo la Nyanza na eneo la Magharibi, wanatarajia tu kuona je, ama wanapokea ahadi mbalimbali kutoka kwa wanasiasa ambao wanawaahidi nikiingia uongozini nitawafanyia hili, nitafanyia hili. Sasa hivi leo tunaangazia swala la sukari na uchaguzi huu tu ambalo linaathiri sana wenyeji wa eneo la Nyanza na pia magharibi mwa taifa hili. Na kutusaidia kuelewa hili tu studioni naye mgeni, lakini kabla sijampa fursa ya kujitambua mtazamaji, ni kuambie wewe kwamba unaweza fuatilizia mjadala huu na pia unaweza changia. Ni vipi utafanya hivyo? Elekea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter @KBCchannel1. Weza kuacha ujumbe wako, tutakuwa tunausoma pindi mazungumzo hayo yanapokuwa yakiendelea. Lakini kwanza wacha nimpe fursa mgeni wangu hii leo ajitambulishe tu kwako wewe mtazamaji. Shukran sana na ajitambulishe tu.
Asante sana binti.
Naam.
Mimi naitwa AG Awino Gilbert.
Naam.
Mimi ni mwanawasiliano na mwandishi na pia ni mtafiti katika masuala ya kisiasa.
Naam. Naam.
Naam.
Naam. Shukran sana Awino kutenga muda kuja kuzungumza na sisi hapa KBC. Tuanze moja kwa moja tu tukiangazia hii leo, tutakuwa tunaangazia swala la sukari katika eneo la magharibi mwa taifa na siasa zinavyokwenda. Tumeona kumekuwepo na ahadi mbalimbali tu, wanasiasa wanaozuru eneo hilo wanasema kwamba iwapo wataingia, na kiwanda ambacho kinazungumziwa sana ni kiwanda cha Mumias Sugar Company, ambacho ni kiwanda ambacho miaka ya pale awali ulikuwa ukienda katika maduka ya jumla ama zile supermarket kwa kimombo, ulikuwa hutoikosa sukari.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi ukienda haiko, na imekuwa ni vuta ni kuvute tu kwa miaka tangu kiwanda hicho kiweze kuporomoka. Je, unadhani ahadi ambazo zinatolewa kwa sasa zitaweza kuzaa matunda?
Ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa, wanavyosema Waswahili.
Naam.
Lakini katika siasa tunajua kwamba wakati wa siasa ni wakati wa kutafuta kura. Kwa hivyo inabidi utongoze mpiga kura kwa chochote kile ambacho kitakuwa kikimgusa rohoni.
Naam.
Kuna ahadi ambazo haswa kila baada ya miaka 5 wakati ambapo uchaguzi unapokaribia, katika sehemu haswa sehemu za magharibi na Nyanza, wanasiasa wengi sana hutumia sekta sukari kama chambo cha kuweza kuvuta wakulima, kwa sababu ukiangalia sehemu za Bungoma kwa mfano na Kakamega, unapata kuna wakulima wengi sana wa miwa katika sehemu hiyo. Ukienda katika sehemu ya Nyanza kwa mfano, utapata pale Muhoroni, Chemelil kuna wakulima wengi wa miwa, na ukiteremka tena katika sehemu za Migori utapata kuna kampuni karibu tatu, Transmara, kuna Sony na pia kuna Askari ambayo ni branch ya kampuni ambayo pia inapatikana Kakamega, inaitwa nasahau jina, lakini kuna kampuni nyingine Kakamega.
Naam.
Naam, kwa hivyo hizo ahadi huwa zipo, lakini haswa hutolewa kwa wafanyikazi na wakulima katika viwanda ambavyo vinamilikiwa na serikali.
Serikali, naam.
Kwa hivyo kuna zile ahadi ambazo pengine zitatekelezwa, haswa kuleta fedha. Wakisema wataleta fedha, hizo huwa wanatekeleza. Wakisema, lakini fedha unapotekeleza, unapoleta, wanaleta wakati ule ambapo kuna malimbikizi makubwa ya madeni. Kwa hivyo ukinipa pesa lakini nilipe deni, je, kesho mimi nitaishi namna gani?
Naam.
Lakini kilicho muhimu haswa kwangu mimi kwamba wakati huu kwa vigogo wawili wa kisiasa, upande wa Azimio na upande wa Kenya Kwanza, kila mmoja atakayeshinda kuna matokeo au kuna effect ambayo wale watu kutoka Western na Nyanza, kuna namna ambavyo wata experience leadership ya viongozi hao wawili.
Naam. Naam.
Kwa mfano, iwapo Ruto atashinda, yeye mara nyingi nimemsikia akisema kwamba kweli biashara hizi zikiwekwa mikononi mwa serikali, serikali haina uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya biashara.
Naam.
Lengo la serikali ni kutoa huduma kwa wananchi, lakini mara nyingi unapata kwamba miaka imeenda, miaka nenda miaka rudi, wanafanya kazi lakini hawapati mshahara au hawapati hata faida. Kwa hivyo najua yeye mwenyewe Ni mtu practical. Ataweza kuangalia ni lipi ambalo tunaweza tukafanya ili kampuni hizi ziweze kuanza kufanya kazi.
Naam.
Lakini iwapo Azimio Raila atashinda, yeye sasa kwa sababu pia anatoka katika kwao ni Bondo na yeye ni mtu wa Nyanza na Nyanza na Western zinakaribiana. Kwa hivyo yeye ni mwenyeji. Yeye atakapo akiwa katika uongozi, najua kuna nafasi ambazo anaweza akabuni ili kufufua kampuni hizi. Na jambo jingine ambalo najua Bwana Raila atafanya ni kwamba katika masuala ya sukari, yeye mwenyewe kuna mapendekezo ambayo ametoa wakati ambapo alikuwa waziri mkuu na hata wakati huu ambaye yeye ni kiongozi wa Azimio. Nadhani atatekeleza mapendekezo haya. Kwa mfano, yeye huamini sana kwamba external investors huwa wanaweza wakaleta mabadiliko katika naam.
Naam. Umetaja kwamba viongozi hao, umemtaja kama kiongozi wa Kenya Kwanza ambaye ni naibu wa rais kwa sasa.
Naam. Naam.
Katika mazungumzo yake anatajia kwamba serikali iweze kushirikiana na pengine wawekezaji wa kibinafsi na Wakenya pia ili kuhakikisha kwamba viwanda hivyo vinaelekea. Tumeona kampuni nyingi tu ambazo ni zinamilikiwa na serikali, lakini ipo asilimia chache ambayo inamilikiwa na wawekezaji wa kibinafsi ambazo zinafanya vizuri tu. Kulikuwepo na pendekezo la ile taasisi ya kuwabinafsisha viwanda nchini, ilikuwa imependekeza kwamba baadhi ya viwanda 5, Nzoia, Chemelil, Muhoroni, viweze kubinafsishwa.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Je, unadhani hili lingetoa suluhu la kuhakikisha kwamba sekta hii ambayo inachangia takriban shilingi bilioni 40 kwa uchumi wa taifa inawiri tena?
Ndio, nakumbuka wamezuru maeneo haya mara nyingi sana, shirika lile ambalo linahusika na ubinafsishaji wa kampuni hizi. Na tatizo kubwa ambalo limekuwa ni kwamba hofu ya wakulima na wafanyakazi ni kwamba iwapo watapelekwa katika mfanyabiashara wa kibinafsi, matokeo au zile habari ambazo zipo kutokana na kufanya kazi katika baadhi ya kampuni za kibinafsi, watu huogopa sana. Umeona namna ambavyo kampuni nyingi za kibinafsi, namna ambavyo wanastaafisha wafanyikazi mapema. Kuna wale ambavyo pia wanaamini kwamba hawana maslahi ya wafanyikazi rohoni, lengo ni kuweza pata fedha na kuendelea na shughuli zao. Hiyo ndiyo ambayo imekuwa ikihofisha watu katika sehemu hiyo, hivi kwamba kila pendekezo linapotolewa hata liwe zuri, huwa wanaogopa. Kwa hivyo siasa inaingia, unapata kwamba nadhani katika kubinafsisha kampuni hizi bado kuna kesi nyingi sana ambazo zipo kotini. Katika swala hilo ambalo umeuliza, je, na iwapo asilimia fulani tutaweza kumiliki, tuwe na mmiliki ambaye pia anachukua asilimia fulani, serikali asilimia fulani, hiyo ipo. Kwa mfano Mumias, kwa mfano serikali ina asilimia 16 tu, asilimia 84 ipo mikononi mwa wawekezaji wa kibinafsi na watu binafsi.
Nane.
Katika kampuni hizi za serikali unapata kwamba serikali inamiliki asilimia 90 na alafu kuna wawekezaji wawili kama IDC na Five Scale inamiliki pia asilimia karibu 1. Kwa hivyo wapo, lakini iwapo asilimia ambayo inamilikiwa na serikali ni kubwa, basi serikali ndiyo ambayo inatawala katika sehemu hiyo. Kwa hivyo pendekezo la kubinafsisha si baya, lakini namna experience ambayo imekuwa. Pia jambo jingine ambalo katika ubinafsishaji hili hutatiza ni kwamba majaji ambao wanapelekewa kesi ni wale watu ambao wapo Nairobi au hawana uelewa mkubwa wa kile ambacho kinaendelea katika sehemu zile.
Naam.
Unakumbuka juzi walifungua Mumias. Baadaye watu wakaenda kotini wakafanya nini? Wakafunga. Kampuni haijafanya kazi kwa karibu miaka 5.
Naam.
Mwekezaji amekuja amefungua. Akifungua mafuta yatapatikana pale, bodaboda atafanya kazi, lakini watu wanaenda kotini na kufanya nini? Na kufunga.
Kusimamisha. Naam.
Kwa sababu jaji mwenyewe yeye ataangalia evidence ambayo imeletwa mbele yake, na hiyo ndio atatumia katika uamuzi wa kesi yake.
Shahidi. Naam. Kutoa maamuzi. Naam.
Kwa hivyo ninaona kwamba siasa itaendelea kupigwa haswa kutokana na sekta ya sukari, lakini ni sekta ambayo ina faida kubwa.
Huna haja ya kutangaza kwa sababu watu kiingia katika supermarket huwa wanatafuta sukari gani ambayo inapatikana, na hatutengenezi kiasi kile ambacho kitatutosha.
Kitatutosheleza. Naam.
Naam.
Kabla utuelezee tu kuhusiana na sasa ni lipi litakalo kufanya ili kujaribu tu kuhakikisha kwamba mkulima, mwekezaji wa kibinafsi na pia ile asilimia serikali itaweza kuwiana kwa maslahi ya mkulima tu ambaye pia anatarajiwa kuwa na asilimia.
Naam.
Tuelezee tu wewe kama mwana mawasiliano katika sekta hiyo ya sukari, tuelezee tu pengine kwa yule ambaye haelewi ama hajui kuporomoka kwa kiwanda hicho kumemwathiri vipi mkulima wa miwa eneo la Trans Nzoia, Kakamega na Mumias na kule kwingine.
Jawabu ni dhahiri. Iwapo kampuni sekta imeporomoka, hupati fedha. Kama huna fedha, huna pesa za kukidhi mahitaji yako ya kila siku, ikiwemo kulipa karo, kujilisha wewe mwenyewe na kuishi katika maisha mazuri. Lakini pia kukosekana kwa fedha, mara nyingi kampuni inapofanya vizuri huvuta watafiti, wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali, wanakuwa na interest katika sehemu hizo. Pia wakati ambapo sekta hii imedorora, tuseme kwa mfano kampuni ya Nzoia kwa mfano, au kampuni ya Mumias au kampuni ya Sony kwa mfano, kuna wale watu ambao wapo katika jiji hili ambao hawana habari kuhusiana na utendakazi wa kampuni hizi. Kwa hivyo tuseme mfanyikazi anapo pengine tafuta kazi katika sehemu nyingine, yeye katika wasifu wake ameandika kwamba mimi ni meneja wa kampuni fulani ya sukari katika sehemu hii. Watu wanamuuliza, je, hii ipo ama haipo? Kwa hivyo ina kampuni ama sekta hii wakati ambapo haifanyi kazi, hata wafanyikazi their marketability inafanya nini? Inapungua. Jambo jingine ni kwamba inawaweka katika ile hali ya kusikiliza habari yoyote ile ambayo hata kama ni sio ya kweli, lakini pengine inaweza ikaleta matumaini.
Si ya kweli na suluhu
Unakumbuka wakati ambapo unakumbuka juzi rais alikuwa katika sehemu hiyo akatoa milioni 450 kwa wakulima na akatoa milioni 50 kwa wafanyikazi.
alikaenda
Pengine wakati ambapo unaangalia fedha hizo unaona ni kiasi kikubwa chana cha fedha, lakini pesa hizo hata kwa sasa bado watabakia miezi miwili, kwa sababu bado watakuwa na deni ya miezi miwili ya wakulima.
kubwa sana. Naam.
Kwa mfano Nzoia, kwa mfano wanapo mshahara wa wafanyikazi ni 100, karibu 100 milioni 130, lakini anapotoa milioni 50 unaona hata mwezi mmoja, mshahara wa mwezi mmoja hajafanya nini, hajatimiza. Kwa hivyo kampuni hizi wakati ambapo hazifanyi vizuri, matokeo yake huenea ama watu wengi huathiriwa katika kila sekta, sio wafanyikazi tu.
Wanaathiriwa.
Naam.
Umesema kwamba rais kwa ama serikali iliyoko mamlakani kwa sasa hivi ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta imejaribu katika kuhakikisha kwamba wakulima wale ama sekta hiyo inafufuka.
Naam.
Je, wanasiasa ambao wanatoka eneo hilo, kwa mtazamo wako unadhani wanachangia kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba viwanda hivyo havifuki? Kwa sababu kwa miaka mitano ni mingi tu, kumekuwepo na viongozi wengi ambao wanatoka eneo hilo. Ni yapi ambayo wanatekeleza kuhakikisha kwamba kiwanda hicho kinafufuka? Kuna serikali za ugatuzi kwa sasa hivi.
Naam.
Ukiangazia eneo hilo lilikuwa linajulikana na sukari, eneo la Central ama kati ni chai na kahawa.
Naam. Naam. Naam, kahawa. Naam.
Hivyo bado vinaendelea katika viwanda katika eneo hilo, lakini hili huku kunaonekana kama kumelemaa. Ni wanasiasa ambao wanatoka eneo hilo ndio wanataka kulemeza sekta hii kwa manufaa yao au ni vipi?
Sio kutaka, lakini wamechangia. Mimi katika uandishi wangu nimelaumu sana baadhi ya wanasiasa kutoka maeneo haya. Kwa hivyo katika miaka 5 ya uongozi wa Uhuru Kenyatta, najua kwamba kuna msafara wa watu na wazee kutoka sehemu hiyo ambao umeenda Ikulu kukutana na rais. Lakini kile nilichoshuhudia tofauti sana iliyokuwa baina ya wakulima wa eneo la kati na wakulima au watu wanasiasa vile vile kutoka sehemu za magharibi ni kwamba wao wanapopata nafasi na rais, kile wanachofanya ni kulalamikia nani mfisadi, nani ambaye anafaa kuondolewa, nani ambaye anafaa kushikwa, badala ya kuangalia maswala makubwa ambayo rais anafaa kufanya nini, kutekeleza. Kwa mfano, kila wanasiasa wa sehemu hiyo Huwa wanatumia viwanda hivi katika kujiboresha na pia kujilimbikizia kura nyingi wakati huu ambapo uchaguzi unafanya nini? Unakuja.
Ndio.
Hata rais mwenyewe kutembea kwake katika maeneo ya magharibi sio kwa sababu ameenda kwa sababu inamuuma sana kwamba kampuni hiyo haifanyi kazi ama inafanya kazi kwa...
Lakini rais hawanii, ashamaliza hatamu yake mbili, anaondoka.
Ni kweli, lakini ukweli ni kwamba anaondoka, lakini kile ambacho anasema ama yale ambayo amekuwa akitaja ni kwamba kweli yeye anampigia debe Raila Odinga ambaye anatoka katika sehemu hiyo, na kuna baadhi ya vigogo ambao ni marafiki zake.
Naam.
Kila anapotembea utamwona Eugene yuko pale, Wangamati yuko pale, gavana wa sehemu hiyo, Wamunyinyi yuko pale, ukienda Nyanza, wanasiasa wote wako katika sehemu hiyo. Kwa hivyo sio kwamba ameenda kwa sababu ya mapenzi, ameenda kwa sababu ni wakati wa siasa. Ukienda pale wakulima karibu 500,000 kwa mfano wapo katika sehemu hiyo. Hao ukizungumza nao na uletee fedha, hawako wamelipwa, bila shaka, kisha baadaye nawaambie umeona kile ambacho nimefanya nini, nimefanya. Kwa hivyo wewe pia ikifika katika debe ufanye nini? Kwa hivyo kwa sasa mara nyingi ndio maana wanasiasa hawatataka kampuni hizi zibinafsishwe, kwa sababu wakati au sio kubinafsishwa tu, lakini mwekezaji mwingine kufika, kwa sababu itawanyima nafasi ama itawanyima jukwaa la kuweza kuzungumza ili kupata nini, kupata kura.
Naam. Zifufuke.
Baadaye nakumbuka Eugene Wamalwa kabla rais kwenda, siku moja kabla kwenda, yeye alienda katika kampuni ile na akazungumza na wafanyikazi, akawaambia huyu jamaa ambaye anakuja, unajua umuhimu wa kuja kwake. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba hilo ni ametembea kwa sababu ya kuweza tu kuimarisha kampuni hiyo, ni kwa sababu ya kisiasa.
Ni maoni yake Owino haya, lakini naamini kwamba ni rais anazungumza kwa sasa hivi, yuko kaunti ya Mombasa, ameenda kufungua daraja. Naamini kwamba ni katika wajibu wake kuhakikisha kwamba Wakenya wote humu nchini wanaweza kufaidika. Umetaja kwamba wanasiasa wa kutoka eneo hili kwa kiwango kikubwa tu wanachangia viwanda hivi kutoimarika tena.
Naam.
Wewe tu kama ambaye una mwana mawasiliano kutoka katika eneo hilo, hususan katika viwanda hivyo ama katika sekta hiyo ya sukari, katika dakika za kuhesabika tu, wakulima wale pengine kilio chao kimebaki na nani sasa?
Kilio chao wana vilio. Kilio cha kwanza kinabakia serikali kuu ambaye ndiye serikali kuu ndiye mmiliki mkubwa wa kampuni hiyo.
Naam.
Lakini serikali sio mtu ambaye, serikali ni wale watu ambao wapo. Kwa hivyo ni rais pamoja na wanasiasa ambao wapo.
Uongozi.
Nadhani wanasiasa walikosa nafasi kubwa sana, kwanza kuweka shinikizo la kisiasa kwa kesi hizi ambazo zimekuwa zikipelekwa kotini. Unaelewa kwamba hata kuweza kubadilisha utendakazi wa kampuni hizi, swala hilo bado liko kotini, na kila wakati ambapo pengine wanafikia mwisho wa safari ya kubinafsisha, watu huenda kotini. Watu hawa wanapewa shinikizo pamoja na nguvu na wanasiasa, kwa sababu wanajua hii ikienda tutakosa umati huu mkubwa ambao sisi tunautumia katika kuendeleza malengo yetu. Kwa hivyo mimi bado nitalaumu wanasiasa. Huwezi ukalaumu mfanyikazi, kwa sababu mfanyikazi ni mtu ambaye kuna sheria ambazo zinamuongoza katika kukaa pale. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba mfanyikazi ana uwezo wa kukataa. Iwapo mfanyikazi kwa mfano atapewa nafasi kubwa ya kuendeleza kampuni hiyo, kwa mfano ukiingia katika baadhi ya hizo kampuni, utaalamu ambao upo katika sehemu hiyo hutapata katika sehemu hii. Utapata wahandisi mbalimbali katika vitengo mbalimbali vya uhandisi ambao huwezi ukapata katika sehemu nyingine. Kwa hivyo in terms of human resource capacity ipo katika sehemu hiyo. Tatizo ni kwamba pengine iwapo wana uwezo wa kufanya, wanakosa kifedha. Iwapo fedha ipo, sheria na mikakati ambayo ipo haiwezi wafanya wawe competitive katika biashara. Ukiangalia Kabras kwa mfano, maeneo ya Kakamega ni kampuni ambayo inamilikiwa na mwekezaji wa kibinafsi na biashara inaendelea kama kawaida, faida, wafanyikazi ulipwa, hakuna yule ambaye hajalipwa kwa kipindi cha miaka 2. Kwa hivyo inaonyesha kwamba iwapo basi nia ipo, Basi kampuni hizi zina uwezo wa kufanya nini? Kuendelea na kupata biashara. Naam.
Naamini Bwana Gilbert Owino, ukifanya mazungumzo haya na wakulima wale pale chini wataweza kufahamu tu kwamba ikifika wakati wa siasa ndo wanaonekana wao wana umuhimu, wanakuja wanaraiwa na wanasiasa wale wa pale kwamba ukifanya hivi kiwanda hiki kitakifanya hivi.
Naam.
Kwa hivyo mkiwapa mazungumzo haya wakulima wale wa pale chini wataweza kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi ambayo yatafaidi wao wenyewe, si ndio?
Ndio, kile ambacho ningependa kusema ni kwamba wanasiasa mbalimbali wamekuwa wakizungumza nao haswa kuhusiana na mchango ambao wataweka katika kufufua kampuni hizi. Lakini kwa maoni yangu naona kuna baadhi ya wanasiasa ambao wakiingia, tuseme rais ambaye akiingia, bila shaka naona kutakuwa na mabadiliko, kwa sababu tumeona Rais Kenyatta wakati ambapo yupo katika uongozi, viwanda na mashirika mbalimbali katika maeneo ya kati yamefufuka na hatusikii kilio chochote.
Naam.
Kwa hivyo kwangu nyumbani, iwapo mimi natoka sehemu fulani, basi ni matokeo ya kawaida, sio kwamba ni mazungumzo ya kisiasa. Kwako nyumbani, Waswahili husema kila mambangoma vutia nini?
Mambo.
Vutia kwake, sio? Kwa hivyo iwapo utapata kiongozi, watapata kiongozi ambaye anatoka katika sehemu hiyo, basi ni mtu ambaye anaelewa shida hizo, itakuwa vizuri kwao wenyewe, na sisemi kwamba itakuwa vizuri katika uamuzi ni wa wananchi kufanya.
Naam. Naam.
Naam.
Ni mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa ndani. Ni Bwana Gilbert Owino ambaye amekuwa akizungumza tu masuala ya sukari katika siasa hizi. Tumezungumzia, anasema kwamba eneo hilo ni swala la sukari ni swala ambalo linachangia kwa kiwango kikubwa zaidi uchumi wa eneo hilo, lakini katika miaka ya hivi nyuma ni viwanda ambavyo vimeonekana kutofanya vizuri kabisa katika maeneo hilo, kwa kuwafaidi wenyeji na pia wakulima ambao ni wahusika wakuu katika sekta hiyo. Mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada, niseme shukran sana kwa muda wako. Umekuwa nami Zainab Said, katika lugha ya ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Baada ya dakika za kuhesabika tu utakuwa unapata taarifa zetu za hapo saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia, masalam.